Kuna huyu bibi kaja kumpokea mjukuu wake hapa, katoka UK huko, kaja kuspendi likizo Nigeria huku, hapa nyumbani kwa bibi yake. Bibi akampokea mjukuu wake vizuri na nini, akawa anamuelekeza kuelekea nyumbani. Lakini wakati wanaondoka pale, kuna huyu dada Amaka naye alikuwa katoka kwenye mbanga zake huko, kidogo kapamiana na Kamsi. Kamsi mjukuu wa yule bibi. Kamsi akaanza kumuuliza una tatizo wewe? Amaka naye akamkwida akamuuliza ni kama akili zako zimeweuka eh? Sasa hapo hakuna hata mmoja mwenye makosa, maana wote walikuwa watizami mbele. Bibi ikabidi amue ule ugomvi sasa, maana washikaji ndo kwanza umeonana siku ya leo na siku hiyo hiyo akataka kuanzisha ugomvi, lakini bibi alihakikisha anaamua ugomvi ule. Kwa hiyo washikaji wakaachana pale, kila mmoja akala njia yake. Kamsi mwenyewe alishangaa msichana ni mbabe kinoma, yani hakutaka kabisa utani. Baada ya pale bibi akampeleka mpaka kilipo chumba chake. Jamaa kwanza akashangaa chumba gani kama hichi? Akamwambia bibi, niambie unatania, yani hichi ndio chumba changu, nitamanage chumba kama hichi kweli? Hem, nipeleke kwenye chumba changu cha kweli. Bibi akamwambia unamaanisha nini wewe? Hichi ndicho chumba chako na humu ndani ndipo utakwenda kukaa. Tukiacha Kamsi na bibi yake, tuje upande wa pili kwa yule msichana Amaka. Leo akiwa kwenye kibarua chake huku, wateja ni wengi kama kawaida, na pia alikuwepo mpenzi wake ambaye anaitwa Freddy. Freddy yupo hapo anasubiri chakula na nini. Amaka ndo alikuwa anataka kumpakulia, lakini pia akamwambia anashukuru amevaa zawadi ambayo alimnunulia. Mchizi akamwambia yeye nao, hata hivyo na bahati sana nimeivaa zawadi yako, unajua nimejaribu kuimanage hivyo hivyo eh. Amaka akamwambia sawa, anashukuru sana kwa kuivaa. Baada ya pale akaenda kumpakulia chakula. Mchizi kwa nyumba kwa akabaki akisema kwamba utakuwa na bahati sana endapo nitawaona na wewe. Yeye anafanya kama hili ni swala ambalo Amaka ataenjoy peke yake, na ni kama anamuonea Amaka huruma vile, sio kama ipo kwenye mahusiano na upendo wa kweli. Amaka kidogo alikuwa anashtuka, lakini kwa kuwa anajua upo kwenye mahusiano basi hakuna tatizo. Baada ya pale akampa mchizi msosi. Freddy akaendelea kula chakula cha bure bila ya kulipia kwa mpenzi wake. Mbali ya hivyo, huyu Freddy amekuwa akimuomba sana Amaka hela, yani kuna muda anakuja anamuomba kabisa hela zake, sio kama anamkopa baadaye mrejeshee, bali amekuwa akizichukua hela zake na kuondoka nazo mazima. Na Amaka maskini akiwa na hela kama hivyo anampatia mchizi. Hii ni kutokana na mapenzi mazito alionayo juu ya huyu mchizi, lakini jamaa hajali kabisa kuhusu mapenzi yake. Siku zote Amaka ndo ambaye anajitoa kwa Freddy. Freddy hakuna hata siku moja amesimama kama mwanaume na kumletea zawadi ya Amaka. Oya, empozi kwanza kidogo. Hii inaitwa Girl Next Door. Bonge moja la movie mtu wangu. Umri kwenye mapenzi ni namba tu. Kabla ya kuendelea mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili. Tukirudi upande wa pili kwa Kamsi huku, kaingia bafuni lakini bomba za bafuni zilikuwa zitoi maji kabisa. Kwa hiyo akamfuata bibi yake akamwambia bomba za bafuni zimeharibika. Bibi akamwambia ndio, nalijua hilo. Akamuuliza kwa hiyo kama unalijua mimi naoga vipi sasa? Bibi akamwambia kuna ndoo ukiingia upande wa pili hapo, ichukue nenda ukachote maji. Akamwambia bibi unamaanisha mimi nikachote maji? Akamwambia yes now. Kwa hiyo nataka nikwambie kaa hapo mjukuu wangu niende nikakuletee maji. Kwamba juzi kati tu ulikuwa UK huko, sasa hivi ushasahau mpaka kuchota maji. Hem, chukua ndoo hapo nenda kachote maji huko. Jamaa akaondoka na lalamika kishenzi. Mchizi katoka UK huko, maisha mufti. Alafu anakuja kijijini kwa bibi huko ni kama kanyoshwa tabia vile. Kweli akachomoka na ile ndoo yake pale kwenda kuchota maji kisimani. Lakini kabla ya kufika kisimani akawa ameona rudi zake tu. Sasa kwa hapa kuna kakibanda likaona hapa ndo nyumbani kwa Amaka, na kwa nje aliona kuna ndoo ina maji pale. Kwa hiyo akayachukua ile maji akaamua kujisevia kwenye ndoo yake. Amaka si ndoo akaja pale na akamuuliza unafanya nini eti? Akamwambia kwani unaona mimi nafanya nini hapa? Nilikuwa nachukua maji. Akamwambia unajua siku zote hata mwizi akiwa amekamatwa huwaga anatafuta njia ya kujitetea, lakini sioni hilo kabisa kwako. Naona bado unapandisha jeuri. Sasa wakati Amaka anajaribu kurejesha maji yake kwenye ndoo pale, Kamsi akawa analeta kama kaubishi vile, na ni kama akawa anakataa kabisa maji kurudishwa. Kamsi akaona wewe usinitanie, limbamiza bao la nguvu kishenzi. Kamsi hakuamini maana uzito wa hilo bao lilitosha kabisa kwenda kumlaza usingizi, lakini mchizi akaamua kujikaza tu pale, na hatimaye Kamsi akaanza kumpa vidonge vyake asije akaleta tabia zake za ajabu hapa. Tabia za UK aziache huko UK, hapa yupo Nigeria. Nguvu yako ndo mtaji wako. Haya bana, asubuhi ya siku inayofuatia Amaka ndo akawa amekuja kumwamsha Kamsi. Tena kaja kumwamsha kashika fagio hivyo. Mchizi akashangaa unaniamsha ya nini? Akamwambia kuna usafi, usafi wa pamoja. Akashangaa usafi wa pamoja mimi unanihusu nini? Amaka akamwambia bibi yako akaniambia nije nikuamshe, na sio kukuamsha tu, nikusimamie kwenda kufanya kazi. Mchizi akaamka hivyo hivyo kibishi kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo kazi kweli. Lakini hata alipofika huko kazini na wenzake hakuwa anafanya kabisa usafi. Wenzake ndo walikuwa busy kufanya usafi na nini, lakini yeye muda wote alikuwa anajivuta. Mpaka siku hiyo aliporudi nyumbani, bibi akaamua kufunga kabisa mlango wa jikoni, hakuna kuingia huko. Jamaa akamuuliza bibi, ndio unafanya nini sasa? Umefunga mlango wa jikoni, mimi nitakula wapi? Bibi akamwambia kwa kuwa hutaki kufanya kazi, basi hakuna chochote ambacho utakula. Asiyefanya kazi na asile. Mchizi akamwambia hajazoea kazi kama hizo, kwa hiyo hawezi kabisa kuzifanya. Bibi akamwambia simletee tabia zake za UK huko, na ni lazima afanye kazi ambazo kila mwanakijiji anazifanya. Huwezi amini jamaa aliomba sana pale, lakini bibi aligoma kabisa kumfungulia mlango wa jiko. Kamsi atajua siku hiyo anakula wapi. Alipoingia ndani akampigia mamake na akaanza kumuelezea situation nzima. Yaani mama, huwezi amini bibi ameninyima kabisa chakula.
Chakula na kaniambia hakuna kula siku ya leo. Mamake akamwambia usijali, bibi yako atakupa tu chakula. Akamuuliza lini lakini, maana unaenda muda sasa, sijala kabisa chakula. Mimi nahitaji kurudi huko, sihitaji kabisa kukaa huko kwa bibi. Mamake akamwambia hapana, hajui ni lini atarudi huko mpaka pale tabia yake itakaponyoka. Sasa kumbe mamake akamtuma mchizi huko kwa ajili ya bibi kuja kunyosha tabia mjukuu wake. Kule United Kingdom alikuwa anaruka huku na huku kwenda kwenye party baada ya party, alikuwa zingatii kabisa masomo yake, wala alikuwa zingatii kuhusu future yake. Yeye muda wote aliwaza kuhusu starehe, na pia alikuwa hajui chochote kuhusu kazi za kijamii. Kwa hiyo ana uhakika kabisa mamake ni lazima atanyosha tabia mtoto wake. Tukirudi upande wa pili kwa Freddy huku, yule mpenzi wake na Amaka leo alikuwa na mwanamke mwingine pembeni huku, na alikuwa anamtunza kabisa hela. Hela hizi hizi ambazo alikuwa kamwomba Amaka ndio yupo busy kumtunza mwanamke mwingine. Hii inakuonyesha wazi kwamba huyu jamaa mpendi kabisa mwanamke wake, anamtumia kwa faida zake binafsi tu. Huwezi amini Amaka baada ya kushuhudia ile tukio aliumia kishenzi unaambiwa, na akasogelea mpaka pale. Yule mwanamke kwa aibu akaondoka. Amaka akaanza kuuliza kilikuwa kinaendelea nini hapa? Kwani umeona kilikuwa kinaendelea nini hapa? Nimeona unamshikashika yule mwanamke ni kama mna mahusiano vile. Kwa hiyo sasa hivi siruhusiwi kumsaidia mtu. Mimi kusaidia watu ishakuwa kesi sasa hivi. Akaambia lakini ni boyfriend wake, anawezaje kumshika mwanamke kama hivyo? Nilikuwa nampa msaada tu, sio kwamba kuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea hapa. Mimi nilichokuwa nafanya ni kumsaidia yule mwanamke. Amaka akamwambia lakini alielewa vibaya, alihisi ni kama wana mahusiano. Jamaa akaanza kumwambia kazi yako ni kunifuatilia kila kona, yani kila ninapokwenda unipi kabisa amani, wewe unakuja unanifuatilia kila sehemu. Basi Amaka maskini ndo akaanza tena kuomba samani pale, tukio ambalo lilikuwa linaonyesha kabisa ni usaliti. Mchizi kalivuka na Amaka ndo akaomba samani. Du, ili penzi hili sijajua kabisa kama litafika mbali. Jioni yake ilipofika, bibi alimfuata Amaka mpaka kwenye kibanda chake hichi na akamwambia na ombi moja kwake, hajawahi kumwomba kitu lakini leo anamuomba kitu. Amaka akashangaa ananiomba nini? Akamwambia ni kuhusu mjukuu wangu, nahitaji ukae naye, mimi nitasafiri, naomba ukae naye kwa muda. Amaka kwanza ikambidi acheke kishenzi, akamwambia ni yule ndo unaniachia mimi? Bibi umesahau ya kwamba mimi na yeye ni paka na panya, hatuwezi katu kukaa sehemu moja. Bibi akamwambia ndio maana nimekuja kukuomba, ninaomba unisaidie kukaa na mjukuu wangu, sio siku nyingi, ni siku mbili tu, na sio kwamba kukaa naye kumlinda, yule ni mtu mzima kama ulivyo wewe tu, hajui mambo ya misosi sijui kupika, kwa hiyo nisaidie kumwangalia kuhusu chakula. Amaka baada ya ubishi mwingi sana pale akaona tu akubali. Ehe, bibi ikawa kweli ameshasafiri, na hapa nyumbani akabaki Amaka akiwa anachambua si maharage hayo. Mchizi naye ndo akawa ameamka huko ndani, akashangaa kumkuta Amaka hapa, akamuuliza unafanya nini nyumbani kwetu wewe, na kwanza bibi yangu yuko wapi? Yani hao uoga wapatani kabisa. Amaka akamwelezea kila kitu ya kwamba bibi yake kasafiri ndani ya siku mbili, na yeye ndo akapewa jukumu lote la kumwangalia, na sio kumwangalia tu, akumbuke ni mkubwa kwake, kwa hiyo inabidi amsikilize kwa kila kitu, na jukumu la mwanzo kabisa ni yeye kuchambua ya maharage. Mchizi akagoma bana, na kingine akasema hawezi kabisa kuchambua maharage. Akaambia uwezi, kama uwezi ujue ni kwamba siku ya leo hutokula. Kamsi ni mkorofi kishenzi unaambiwa. Uwezi amini aligoma kabisa kuchambua yale maharage na akasema hawezi kufanya kazi kama hizo. Amaka naye akaona freshi, kwa kuwa tumbo ni la kwako na chakula ambacho nilikuwa napika ni cha kwako, wacha mimi niendelee na kazi zangu. Yeye akanyosha zake mpaka kwenye kibanda chake ambacho huaga anauza chakula. Baada ya kufika kule alijaribu sana kumpigia mpenzi wake, leo hakutokea kabisa eneo la kazi. Alijaribu sana mara kadhaa kumpigia, lakini Freddy hakuokota kabisa simu yake. Amaka kidogo ilimshangaza na akaona ili si swala la kawaida kwa Freddy kuacha kupokea simu zake. Aligoma kabisa kuyachambua. Kwa hiyo siku hiyo akatengeneza uji wake fresh akaanza kuunywa. Tena na unywa analalamika kishenzo naambiwa. Anajiuliza kwa hiyo kweli mimi ndo na drink gari? Mimi ndo nakunywa gari kweli? Lakini aliambiwa chambue maharage hapo, akagoma kabisa kufanya hivyo. Amaka baada ya kumpigia mpenzi wake kwa muda sana bila ya kupokea, aliamua kumfuata mpaka nyumbani kwake. Alipofika pale nyumbani kwake, Freddy alikuwa anatoka na mwanamke mwingine ndani huko, tena ukiwa anashikana mabusu mengi kama hivyo. Amaka akamuita Freddy. Freddy akaanza kumuuliza unaanzaje kuja kwangu bila kunipigia simu? Akamwambia nimekupigia simu zangu lakini uokoti. Ndio, lakini hukupaswa kuja nyumbani kwangu. Kale kasichana kakauliza mwanamke ni nani, na nimesikia na kuita boyfriend wake. Akamwambia usimind bana, huyo ni binamu yangu. Amaka akamwambia mimi sio binamu yako, yeye ni mpenzi wake. Mchizi alimkataa kabisa Amaka na akaondoka na yule mwanamke wake mwingine. Amaka alijisikia disappoint kinoma isee. Mwanaume ambaye alikuwa anajitoa kwake katika kila kitu, leo ndo huyo anakuja kumwacha kirahisi kama hivi aisee, licha mapenzi yote yale kumuonyesha. Mchizi kamwache mchana kuwepo wala sio gizani hapa. Amaka akarudi mpaka nyumbani kwa kina Kamsi huku ana huzuni kishenzi mzee. Kamsi akampokea akamwambia afadhali umekuja, ingia jikoni niandalie chakula basi, maana nilipo na njaa kinoma yani. Amaka pale pale akaanza kulia maskini. Ndo pale Kamsi naye akajishtukia akamuuliza kuna tatizo gani? Amaka akamwambia ameachwa.
Amemkuta boyfriend wake akiwa na mwanamke mwingine. Ilimuumiza Kamsi, lakini akashindwa na kufariji au naingia jikoni kupika maana nina njaa kama hivi. Anyways, baada ya muda Amaka alivisha chakula na akampatia mchizi hapo. Kamsi akamwambia unaondoka unaenda wapi? Akamwambia naenda nyumbani kwake. Akamwambia anaweza akabaki naye, lakini anaweza pia akaongea naye chochote kama anajihisi kuna mtu anahitaji kuongea naye. Kamsi akamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa, mimi pia nipo sawa hapa. Haya, Amaka akaondoka, akabaki Kamsi na chakula. Alifakamia msosi kinomo na mbiwa, maana njaa aliokuwa nayo sio ya nchi. Asubuhi ya siku inayofuatia Amaka akiwa anaanika zake nguo pale, Kamsi akaja akaanza kuanulia zile nguo chini. Amaka akashangaa na tatizo gani wewe? Kamsi naye akamwambia ni jana nimelala nimeng'atwa na mbu yote kwa ajili yako. Kwa hiyo ulishindwa kuja kuniwashia jenereta mimi? Amaka akashangaa, yani kulala gizani ndio imekuwa kesi. Jamaa akamwambia ndiyo, umeme ulivyokatika ulitakiwa uniwashie jenereta. Akamwambia nilikuwa mafuta mimi. Mchizi akamwambia ulitakiwa ununue mafuta kwa ajili yangu na zote bibi angekuja kulipa. Amaka akamwambia ukiendelea kama hivi yani nitakufumua wewe. Akamwambia utanifumua kivipi? Au ni ile siku ulinipiga kibao kahisi na leo utanipiga eti nitavumilia? Leo ni lazima tutapigana. Kule UK nilikuwa na deal na watu kama wewe, watu wasiosikia, watu wenye roho mbaya kama wewe. Amaka akanyanyua kitu kwa ajili ya kumbamiza pale. Bibi akamwambia inatosha jamani, imetosha kila siku kugombana. Baada ya muda akaanza kumwadhibu mjukuu wake. Na kingine akawa anamwambia kwa hiyo kama umeme ulikatika, Amaka ndo alipaswa kuja kununua mafuta kwa ajili yako. Huoni kama ana struggle na yeye na maisha yake? Jamaa akamwambia alipaswa kununua, ungekuja kumlipa. Bibi akamwambia nisingekuwa na pesa za kumlipa. Naye akamwambia mimi nitarudi zangu UK, nitampigia mama niondoke zangu huko. Bibi yake akamwambia hakuna kuondoka hapa, yani hapa ndo umebaki na mimi forever, hakuna sehemu yoyote unakwenda. Jamaa ndo alikuwa hataki kabisa kuyasikia ya kwamba eti atabaki na bibi yake forever hapa. Mama yake akamtupa huku ndo angalau tabia zake zinyoke, maana jamaa alikuwa hana adabu kabisa juu ya watu wazima wala juu ya watu ambao wamemzunguka. Ni kila mtu alikuwa anamuona wa hali ya chini kutokana na pesa za mama yake. Leo bibi alikuwa anatembea na mjukuu wake na kuna mzigo alikuwa akambebesha. Mchizi alikuwa anaweweseka kweli kubeba huo mzigo. Bibi akamwambia inabidi ale chakula cha kutosha, tena chakula cha Mwafrika kabisa, ili awe na nguvu ya kubeba mizigo kama hivi. Sasa kwa mbele hivi mchizi akamwona Amaka, akajiuliza nani yule anamsumbua Amaka. Sasa kumbe Freddy bado alikuwa anamsumbua Amaka pale. Amaka alishaamua ku move on, kuachana kabisa na Freddy, lakini Freddy ndio hivyo alikuwa hataki kabisa kuachika kirahisi. Kamsi akawahi mpaka pale na akauliza kwa nini anamsumbua Amaka, je, wanajua na vipi? Freddy akamwambia usiingilie kabisa ambayo yakuhusu. Akamwambia kivipi yani? Nione anamsumbua Amaka afu nikuangalie kama hivi? Freddy akamwambia nitakubamiza o. Jamaa naye akawa mbishi sana pale. Freddy alimpiga ngumi nzito kishenzi unaambiwa. Jamaa akasogea mpaka pembeni kule. Bibi naye ikabidi ingilie ugomvi pale. Akawa amewasaidia wote kwa pamoja. Bibi akawa anamwangalia mjukuu wake anamwambia pole jamani, jeje kuharibu sura. Jamaa akashangaa ni jitu gani lina mkono kama Goliati. Ngumi moja tu ilitosha kumfunika. Basi ndio ikawa Freddy naye kaondoka pale. Lakini Amaka alijisikia sana amani baada ya Kamsi kumdefend juu ya Freddy. Siku chache tu nyuma, hawa washikaji walikuwa na ugomvi ambao huwezi kabisa kudhania kama watakuja kupatana. Lakini leo Kamsi akawa kamdefend Amaka. Baadaye ndo Amaka akawa anamkanda vidonda vyake vile. Jamaa akawa anamwambia unaniumiza taratibu bana. Basi naye akawa anamkanda na nini pale. Na kingine akamwambia hakujua kabisa kama atamtetea. Je, vipi kama angepigwa? Akaambia singekubali, angeanza kwanza kuumia yeye. Lakini mwanaume haitakiwi kumtreat mwanamke kama vile, na wala hairuhusiwi kwa mwanaume kumpiga mwanamke. Ndio maana alikuwa yupo tayari kumdefend kwa chochote kile. Baada ya hapo pia akapokea maua ya bibi. Bibi alimpongeza kishenzo naambiwa, na pia akawa anamwambia anajivunia sana yeye. Kweli bibi unajivunia mimi? Bibi akamwambia ndiyo, kwa sababu ameonyesha wanaume wake, amemdefend mwanamke kwa kumtetea asije akapigwa. Hilo linamfanya ajivunie sana mjukuu wake na kuona kweli ni mwanaume. Basi jamaa kuona vile akaona kumbe aha, inatakiwa kufanya hivi ili kupata sifa kama hizi. Siku hazikuwa nyingi, bibi akaenda ita polisi, wakaja wakamkamata Freddy. Tena bibi kaenda kumpa kesi kwamba alitaka kumuulia mjukuu wake, ushahidi ikiwa ni ile ngeo inatoshana kabisa na ngumi yake. Pia bibi akawa anamsisitiza kijana wake kwamba ni lazima ale chakula cha Mwafrika kama ugali, mboga mboga na nini, ili angalau naye apate nguvu, hawezi kupigana na watu kama kina Freddy. Wakati mwingine wasije wakamuonea tu bure. Basi kutoka pale ule usafi ambao waga wanafanya kwa pamoja kama wanakijiji, pia Kamsi naye akawa anaamka asubuhi kwa ajili ya kujiunga kwenye kazi hizo. Leo hakuamshwa na mtu yoyote yule kwa ajili ya kwenda kufanya kazi hizo, mpaka Amaka mwenyewe akashangaa kumuona Kamsi akiwa kaamka. Bibi pia alivyokuja alishangaa kinoma yani, baada ya kumuona mjukuu wake leo kaamka bila kushurutishwa, kaja kufanya usafi na wanakijiji wengine. Alijivunia sana mjukuu wake na kidogo akaanza kuona mabadiliko yake, ya kwamba mjukuu kaanza kubadilika kwenda kwenye njia ambayo walikuwa wanaitaka. Pia akaanza sana kumtembelea Amaka na nini, kwa kuwa kutembeleana ni kwingi, stories zikawa zinapigwa za hapa na pale, wakawa wanakutana kwa pamoja wanapiga story mbili tatu. Amaka pia akawa anakuja nyumbani kwa kina Kamsi, muda mwingine wakawa wanapitiwa mpaka usingizi, wanalala kwa pamoja mpaka asubuhi. Bibi alikuwa pembeni kama shahidi tu. Asubuhi anamka zake akiwa anapata breakfast akiwa anawatizama hapo. Walivyoamka walishtuka kishenzi.
Amaka akamsalimia bibi, baada ya pale akaondoka mbio kinoma. Kamsi akamwambia bibi ipo kama inavyoonekana. Bibi akamuuliza kwani mimi nimesema nini? Haya bana, ikuishia tu pale. Kamsi pia akawa anamsaidia Amaka kazi zake kama kubeba maboza kuyapeleka kwenye kibanda chake kile, akawa anamsaidia karibu kila kitu. Leo akiwa na bibi anakula chakula pale, bibi aliona tabasamu la Kamsi na akamuuliza je, umempenda? Akamwambia hapana bana bibi, mimi sijampenda, lakini ukumbuke yule ni mkubwa zaidi yako. Ah, come on bibi, umri si chochote bali ni namba tu. Ah, ni namba tu eh, lakini nimekumbuka umeniambia kwamba umpendi. Akamwambia yeye nao, lakini umri ni namba, haviwezi kuharibu mahusiano yetu. Bibi akaona aha, kwa hiyo kumbe ni kweli. Upande wa Maka huko maskini naye tayari kashampenda kabisa Kamsi, licha ya kuwa kamzidi umri. Alikuwa amekaa hapo anatabasamu, anavuta kumbukumbu na nini. Ule muda ambao wanakaa pamoja na Kamsi alikuwa anaupenda sana huo muda. Kutoka pale Amaka akaanza kumkwepa Kamsi na anamkwepa kama hivyo maskini wasije wakaingia kwenye mapenzi. Kamsi ndo akamfuata Amaka akaanza kumuuliza kwa nini umekuwa ukinikwepa kama hivi? Amaka akamwambia ni kwamba anaogopa. Akamuuliza anaogopa nini? Akamwambia ni mkubwa sana kiumri, alafu Kamsi bado mdogo. Mchizi akaendelea kumwambia umri ni namba tu, haviwezi kubadilisha upendo wao. Ana hisia nzito sana juu yake na hawezi kabisa kuzuia hisia zake juu yake. Kamsi bado akaendelea kumkwepa. Leo jioni tena mchizi akamfuata na kingine akaendelea kumfungukia hisia zake, akamwambia anampenda sana kiukweli. Amaka akamwambia wewe una ndoto za kutimiza, bado na maisha marefu mbele yanakusubiri. Mimi sina future yoyote ile, mimi ni muuza chakula tu. Kamsi akamwambia usiseme kama hivyo, mimi naona thamani kubwa sana juu yako na kingine nina hisia nzito juu yako. Amaka akaendelea kumwambia ni kwamba hajazoea kuzungukwa na wanawake. Kamsi akamwambia hapana, anajua anachokihisi ndani ya moyo wake na hisia hizo ni kwamba anampenda, anaomba wawe kwa pamoja kwenye mahusiano. Amaka naye akajifikiria pale maskini, kwa sasa hivi yupo single bwana, kwa hiyo kuwa na namna yote ya kumkataa Kamsi, akawa amemkubalia kutoka pale. Basi mapenzi yakaanza kuchanua, kulishana kwingi na nini, muda mwingi wakawa wanautumia kwa pamoja, muda mwingine wakawa wanacheza nyumbani kwa kina Kamsi hapa. Bibi muda wote alikuwa kama shahidi tu, akishuhudia kwa mbali kuwa anatabasamu. Yeye pia anajua umri ni swala la namba tu, lakini kama mapenzi ya kweli hapo hakuna wa kuyazuia. Kutembea kwa pamoja barabarani wameshika mwamvuli likawa ni swala la kawaida kabisa. Leo akakutana na Freddy. Freddy akaanza kumuuliza, kwa hiyo umeniacha mimi kisa huyo kijana? Yaani kisa kaka katoto ndo umeniacha mimi? Kwanza mpe heshima yake. Huyu sio mtoto, bali huyu ni mwanaume. Mwanaume mara 100 zaidi kukuzidi wewe. Jamaa akachukua na mwamvuli wake pale akisema mwamvuli kwanza nilinunua mimi. Kamsi akashangaa, kwa hiyo zawadi kubwa alikupa ni huo mwamvuli. Akamwambia usimind bana, si utanunua mwingine. Mchizi akamwambia yeye nao, nitakwenda kununua mwamvuli mwingine. Baada ya Kamsi na Amaka kufika nyumbani pale, Kamsi alimkuta mamake amekuja. Katoka United Kingdom kuja kumchukua kumrudisha huko. Akamsalimia na nini pale, Amaka kidogo aliingia uoga. Mama akauliza huyu ni nani na nini kinaendelea hapa? Ndo akamsimulia kila kitu pale na wakaingia ndani wakakaa kwa pamoja. Mama akamwambia ujinga anataka uishia pale leo. Wanaondoka kurudi UK kwenda kuendelea na maisha yake, kuendeleza future yake pia. Jamaa akaanza kumlalamikia sana mama yake pale. Kingine akamwambia yuko sasa hivi ni mtu mzima, ana maamuzi yake binafsi. Mamake akaanza kuongea na bi mkubwa akamwambia unamsikia mjukuu wako sasa hivi eti amekuwa na hataki nimpangie sheria. Dogo akamwambia mama, kwa miaka mingi sana umekuwa ukinipangia sheria, lakini kwa sasa hivi nimekuwa na maamuzi yangu binafsi. Yule mwanamke nampenda na hivyo ndo basi. Na kuhusu kuondoka na wewe kwenda huko, mimi katu siwezi kurudi. Baada ya pale akaondoka kuelekea chumbani kwake. Bibi pia alimfuata huko chumbani. Akaambia future yake ni ya muhimu sana. Akaambia bibi, mama alinituma huko kubadilika kwa ajili ya kuwa mwanaume wa kweli, kitu ambacho sasa hivi nimekuwa nimebadilika, nimebadilisha tabia yangu, nimeacha kwenda club, nimeacha kufuatilia vitu vya starehe, nimeanza kuyaongoza maisha yangu. Bibi akamwambia bado, kama ingekuwa ni hivyo ungekubali kuondoka na mama yako kwenda kuendeleza future yako kwa ajili ya maisha yako wewe na kwa ajili ya maisha ya familia ambayo utakuja kuitengeneza. Jamaa akamwambia hapana, hawezi kabisa kuondoka na mama yake, aje kumwacha mwanamke ambaye anampenda. Bibi akamwambia yule ni wa kwako tu, na kama inamaanisha ni wa kwako basi atakusubiri hata iwe lini. Akamuuliza una uhakika bibi atanisubiri? Akamwambia kilicho cha kwako kitakusubiri na kile ambacho si cha kwako basi kitaenda mbali na wewe hata kama ukibaki. Kamsi akaanza kulegeza roho kweli na akaanza kukubaliana na maneno ya bibi yake. Huyo bibi ni mzee na ana busara bana. Mamake na Kamsi akatoka pale akamfuata Maka huku na akaanza kumtamkia maneno mabaya kishenzi unaambiwa. Akamwambia anahitaji aondoke mbali na kijana wake, hataki kuwaona tena wawili, anajaribu kuharibu maisha ya kijana wake. Akamwambia lakini hapana, sijaribu kuharibu maisha yake. Akamuuliza unafanya nini basi? Wewe ni mkubwa mara mbili zaidi yake, una miaka 25, yeye ana miaka 20 tu sasa hivi. Kama sio ujinga mnaendeleza hapa, una future gani ambayo unaendeleza naye? Wewe muuza vyakula vya kawaida tu, ni kipi ambacho unaweza ukamuofa kijana wangu wewe? Huyu mama anasahau ya kwamba mtoto wa kiume ndio huwa anapambana kwa ajili ya familia yake na sio mtoto wa kike kupambana kwa ajili ya familia. Alimtamkia maneno mengi mabaya Maka, yalimuumiza sana moyo wake, akimsisitiza achane na kijana wake. Bibi akaingilia akamwambia Nkechi, imetosha sasa, usiongee na Maka kama Hivyo. Akamuita binti yake chini akaanza kumpa somo. Akamwambia sikukulea kuwa kama hivyo, kwa dharau wengine kwa kuwa wewe una mali. Sikukulea kabisa kuwa kama hivyo. Nilikulea kumheshimu kila mtu. Na ndio maana ulivyomshinda kijana wako, ukaniletea mimi nimnyooshe kwa tabia ambazo wewe nilikulea nazo. Nkechi akaendelea kumwambia ni kwamba amempenda yangu, yeye ni mkubwa sana. Ni kwamba wataharibiana maisha tu. Akamwambia kama ni mapenzi ya kweli, hakuna kuharibiana maisha hapo. Nilishaongea na Kamsi. Kamsi alishakubali kabisa kuondoka na wewe. Na akasema hata akienda huko atamsubiri mwanamke wake, na ana uhakika mwanamke wake pia atamsubiri. Nkechi akasema hilo haliwezekani. Hataki kabisa kuona hilo linatimia. Huyu mwanamke hawezi kabisa kumsubiri kijana wake. Ni lazima waachane. Kwanza ni mkubwa sana kuliko yeye. Bibi akaendelea kumwambia umri si chochote bali ni namba tu. Kama kweli wamependana, hawezi katu kuwatenganisha. Inabidi atumie busara na aache mapenzi yao yaendelee. Hata kama kweli leo akiondoka na Kamsi, lakini asije katu kuyavunja mapenzi yao. Huyu mama kwa muda huo kuelewa, lakini baada ya Kamsi kuanza kususia chakula na kujifungia chumbani kwake, hapo ndipo alipoelewa uzito wa mapenzi yao na akaanza kidogo kuyachukulia serious. Leo akawa amekaa na mama yake tena na akaanza kumwambia kwamba hakuelewa maneno yake hapo mwanzo, lakini sasa hivi kaanza kuyaelewa. Hawa kweli wanapendana. Upande wa pili kwa Amaka huko akaanza kuvuta kumbukumbu kipindi akiwa na Kamsi. Ni kwa muda mchache sana wamekaa, lakini wametengeneza kumbukumbu nzito sana baina yao wawili. Kipindi wanalishana na nini, kipindi wanachezeana michezo ya hapa na pale, zilikuwa zinamuumiza sana ise, akichanganya pia na maneno ya bi mkubwa alioambiwa ya kwamba mwache kabisa kijana wake, anakwenda kumharibia maisha yake. Huwezi amini, unaambiwa Nkechi ilibidi amtafute Amaka tena akiwa mdogo kishenzo, unaambiwa. Akamfikia Amaka nyumbani kwake hapa. Amaka akajua labda mama mkwe leo kaja tena na shari, lakini mama akamwambia kwamba amekuja leo kwa wema kabisa na amegundua kwamba ni kweli wanapendana. Kijana wake akajifungia ndani kwa muda na hataki kula chochote. Amaka kidogo akashtuka pale, akamwambia hataki kufungua huo mlango, lakini ana uhakika yeye akienda basi ataufungua mlango huo. Kwa hiyo anamuomba kwa heshima zote waongozane kwa pamoja kwenda nyumbani kule kwa ajili ya kwenda kuongea na Kamsi. Ni kwa siku kadhaa sasa hivi hajala chochote kile. Kweli mzee Amaka akakubali kuondoka na mama mkwe kwenda naye nyumbani. Walipofika, bi mkubwa akajaribu kuita, lakini Kamsi akufungua kabisa mlango ule. Amaka alipoita mara moja tu, Kamsi akaenda kufungua mlango ule. Huwezi amini, walikumbatiana kwa bashasha kinoma yani. Mama akaona du, kiukweli sina changu tena hapa. Mapenzi yamechukua nafasi kubwa sana kwa kijana wake. Basi wakaanza kulishana na nini pale, mchizi hakuwa amekula kabisa chochote. Baada ya kumaliza kulishana, Amaka akaanza kumsihi Kamsi kuondoka na mama yake kwenda kutengeneza future. Akamwambia pana, yupo tayari kumwacha. Akamwambia nenda katengeneze future kwa ajili yetu, kwa ajili ya future yetu pia, maana ukikaa hapa kijijini bila kwenda kumalizia masomo yake huko itakuwa ni kama anajaribia future yake vile. Baada ya kubembelezwa kwingi, mchizi akakubali kweli kuondoka, na siku inayofuatia wakafungasha mabegi yao na nini. Leo ndo safari rasmi, Kamsi akakubali kuondoka. Lakini baada ya mama kuridhia mambo yote haya na pia baada ya Amaka kumbembeleza sana Kamsi kuondoka, yeye alikuwa hataki kabisa kurudi United Kingdom huko. Wakapiana ahadi nyingi na nini ya kwamba atasubiriana hata iwe miaka mingapi, bado ataendelea kusubiriana tu. Hatimaye mchizi akaenda kupanda chuma kwa ajili ya kuondoka kwenda nchi za nje huko kwenda kumalizia masomo yake. Bibi akarudi akamkumbatia Amaka na nini pale. Kiukweli wana historia kubwa sana hawa wawili. Miaka kama miwili hivi kupita, kama kawaida Amaka ipo zake hapa kijijini tu, na siku zote bado aliendelea kumsubiri Kamsi. Leo Kamsi akawa amerejea. Alipomuona kwanza akamkumbatia kinoma na akamwambia, je, ulinisubiri kweli? Akamwambia ndiyo, kama nilivyokuahidi nitakusubiri. Bado aliendelea kusubiriana. Akamwambia umependeza sana. Mchizi naye akamjibu na wewe umependeza. Amaka akamwambia acha kunienjoy bana. Akamwambia nisikilize, wewe ni wa thamani sana kwenye maisha yangu. Nilivyokuwa kule ndani ya miaka miwili nilikuwa siwezi kabisa kusubiri kuja kukuona tena, na leo hatimaye nimekuona tena. Nilishaongea na mama yangu, amekubali kufanya mipango yote ile kwa ajili ya mimi na wewe kuondoka siku ambayo nitaondoka hapa, ili katu tusije kutengana tena. Du, Amaka kuamini kusikia hivyo, maskini alijisikia bashasha kinoma yani. Hatimaye maisha yake yatabadilika kutoka kwenye umaskini wa kutupwa kwenda kwenye maisha angalau ya ngazi za juu. Uaminifu wake na mapenzi yake dhati kwa Kamsi leo yamekuwa na majibu chanya kwake na yamekuwa na majibu chanya kwa wote wawili. Eh bana, na hapo ndo mwisho wa huu mzigo unaitwa Girl Next Door. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje hii movie? Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asante kwa wote ambao mlikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Cleymswahili.